أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mbinguni na kwayo tumeyatoa matunda yenye rangi mbalimbali, na katika milima imo mistari mieupe na miekundu yenye rangi mbalimbali na mieusi sana?
وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ إِنَّمَا يَخْشَى اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ غَفُورٌ.
Na katika watu na wanyama na mifugo pia rangi zao zinahitalifiana. Kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wanazuoni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kusamehe.
إِنَّ الَّذِينَ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ.
Hakika wale wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakashika sala na wakatoa kwa siri na kwa dhahir katika tulivyowaruzuku, hao hutaraji biashara isiyobwaga.
لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ.
Ili yeye awalipe ujira wao kwa ukamilifu na awazidishie kutokana na fadhila zake. Hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye shukrani.
وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ إِنَّ اللَّهَ بِعِبَادِهِ لَخَبِيرٌ بَصِيرٌ.
Na hayo tuliyokufunulia kutoka kitabuni ni kweli yenye kusadikisha yaliyokuwa kabla yake. Hakika Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni mwenye habari na mwenye kuona.
ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ.
Kisha tumewarithisha kitabu hawa ambao tuliwateua miongoni mwa waja wetu. Kati yao yupo aliyejidhulumu nafsi yake, na yupo wa katikati, na yupo aliyetangulia katika mambo ya kheri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo fadhila kuu.
جَنَّاتُ عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا يُحَلَّوْنَ فِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِنْ ذَهَبٍ وَلُؤْلُؤًا وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ.
Mabustani ya milele watayaingia. Huko watavikwa vikuku vya dhahabu na lulu, na nguo zao humo ni za hariri.
وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّا الْحَزَنَ إِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ.
Na watasema alhamdulillah. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetuondolea huzuni zote. Hakika Mola wetu mlezi bila shaka ni mwenye kusamehe, mwenye shukrani.
الَّذِي أَحَلَّنَا دَارَ الْمُقَامَةِ مِنْ فَضْلِهِ لَا يَمَسُّنَا فِيهَا نَصَبٌ وَلَا يَمَسُّنَا فِيهَا لُغُوبٌ.
Ambayo kwa fadhila yake ametuweka makao ya kukaa daima, humu haitugusi taabu Wala humu hakutugusi kuchoka.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Na waliokufuru watakuwa na moto wa Jahannam. Hawahukumiwi wakafa, wala hawatapunguziwa adhabu yake. Hivyo ndivyo tunavyomlipa kila mwenye kuzidi ukafiri.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Na humo watapiga makelele, Mola wetu mlezi, tutoe tufanye mema siyo yale tuliyokuwa tukiyafanya. Kwani hatukukupeni umri wa kutosha kukumbuka mwenye kukumbuka, na akakujieni muonyaji? Basi onjeni, kwani waliodhulumu hawana wa kuwanusuru.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe mwenye akili, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha maji kutoka mbinguni, na kwa maji hayo anatoa mazao yanayohtalifiana rangi zake, mengine ni mekundu na manjano, na matamu na machungu, mazuri na mabaya. Na katika milima ipo milima yenye njia na mistari mieupe na miekundu, yenye kuhtalifiana pia kwa kukoza na kufifia. Ya kustaajabisha kitaalamu katika aya hii tukufu sio tu kwa kuhtalifiana rangi mbalimbali katika milima ambazo zinatokana na hizo sehemu za madini zilizofanya majabali, kama vile chuma huonyesha rangi yake nyekundu, na manganizi na makaa ya mawe huonekana kwa rangi nyeusi, au shaba ambayo hudhihirisha rangi ya kijani na kadhalika. Lakini ya kustaajabisha hasa ni kuunganisha baina ya kutoa matunda ya namna mbalimbali na hali miti yake inanyweshwa maji yale yale, na kuumbwa milima miekundu na mieupe na mieusi, na yote yana asili moja kwa kuundwa kwake. Wataalamu wa elimu za tabaka za ardhi, jiolojia, wanaita magma. Na hii magma moja inapochomoza mahala mbalimbali katika ardhi na penye vina mbalimbali kwenda chini katika ardhi kutoka juu, basi hupatikana hitilafu katika muundo wake na ukusanyika kwa kurindika kuwa ni milima yenye madini ya rangi mbalimbali. Na huu basi mwendo wa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwani hakika asili ni moja na matawi ndiyo yanahitalifiana kwa kuonekana. Na katika haya yanapatikana manufaa na faida kwa binadamu. Na miongoni mwa watu na wanyama na mifugo, yani ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi, kadhalika zipo hitilafu katika sura, ukubwa na rangi. Na hawazingatii huu muumbo wa ajabu na wakamwogopa aliyeumba, ila wanazuoni ambao wanatambua siri ya uumbaji wake. Hakika Mwenyezi Mungu mwenye kushinda anaogopwa na waumini, naye ni mwingi wa kuwafutia madhambi yao wanaorejea kwake. Baada ya kueleza kuhtalifiana matunda na milima na watu na wanyama na mifugo, inaashiriwa kuwa juu ya hitilafu hizi zinazoonekana baina ya hali hizi zote upo umoja wa asili, kwani hayo matunda yanatokana na maji yale yale na milima inatokana na magma moja. Kadhalika hitilafu za rangi na watu na wanyama na mifugo hazidhihiri katika tone za manii ambayo vyote hivyo vimetoka mwanzo wake. Na lau hizo tone zingelichunguzwa kwa darubini ya mikroskopu, kingelionekana kitu cha kuonyesha hizo hitilafu zitazokuwa. Kwani hizo ni siri zilizoko ndani yake katika zinazoitwa genes. Na labda haya pia yanaonyesha kuwa sifa za kurithi ziliomo katika asili ya mimea na wanyama na binadamu zinalindwa katika maumbile yake na hazigeuki kwa tabia ya pahala au chakula. Hakika wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kukizingatia na kukitenda Na wakashika sala kwa mujibu itakikanavyo, na wakatoa kwa siri na kwa kuonekana baadhi alichowaruzuku Mwenyezi Mungu. Wanataraji kwa hayo kufanya na Mwenyezi Mungu biashara isiyoanguka faida yake, ili Mwenyezi Mungu awalipe ujira wao na awazidishie juu yake kutokana na fadhila yake kwa anavyoongezea mema yao na kuwafutia maovu yao. Yeye ni msamehevu, mwingi wa kufutia makosa ya kujikwaa, mwenye kushukuru, mwingi wa kushukuru kwa utiifu wa waja. Na tulivyokuletea wahi wewe katika hii Qur'ani ni haki tupu isiyokuwa na shaka yoyote. Tumeiteremsha kuthibitisha vitabu vilivyoteremshwa kwa mitume waliokuwa kabla yako, kwa kuwa vyote ni asili moja. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa kujua kuona kwa waja wake. Tena tumekifanya kitabu hichi ni mirathi ya kurithiwa na waja wetu tuliowateua. Basi kati yao yupo aliyejidhulumu nafsi yake kwa kuzidi maovu yake kuliko mema yake, na yupo wa kiasi hakupita mpaka katika maovu yake na wala hakukithirisha mema yake. Na miongoni mwao yupo aliyewashinda wenginewe kwa kufanya mambo ya kheri, kwa kusahilishiwa na Mwenyezi Mungu. Huko kushinda katika mambo ya kheri ndio kufuzu kukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Malipo yao akhera ni mabustani ya daima watayoingia. Humo watajipamba kwa vikuku vya dhahabu na lulu, na nguo zao za peponi ni hariri. Na watasema wakishaingia, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetuondolea ya kutuhuzunisha. Hakika Mola wetu mlezi ni mwingi wa maghfira, mwingi wa shukra. Aliyetuweka kwenye nyumba neema milele kwa fadhila zake, hatupi taabu humo, wala hatuletei machofu. Na waliokufuru malipo yao walioahidiwa ni moto wa jahanamu watakaoingia. Mwenyezi Mungu hatawahukumia mauti wakafa, wala hawatapunguziwa chembe ya adhabu wakapumzika. Ni kama hivyo tunavyomlipa kila mwenye kuendelea katika ukafiri na akaushikilia. Na humo watapiga makelele kuomba msaada wakisema, Mola wetu mlezi, tutoe humu motoni, tupate kutenda mema, siyo yale tuliyokuwa tukiyatenda duniani. Atawaambia, hatukukupeni fursa ya kufanya amali, tukaufanya mrefu umri wenu kwa muda unaomkinika mtu ndani yake kuzingatia kwa mwenye kuzingatia, na akakujieni mtume akakuhadharisheni na adhabu hii, basi onjeni katika jahanamu malipo ya udhalimu wenu, kwani mwenye kudhulumu hapati wa kumnusuru wala kumsaidia.